Hawa CORECU wana mambo mengi, hawana watendaji kama tulionao sisi, na hili inaagiza viongozi wote mlioko hapa. Tunachofanya hapa ni kizuri, lakini sio utaalamu. Narudia, hiki tunachofanya hapa, kueleza mikakati yetu, kueleza mipango yetu, ni jambo zuri, lakini sio jambo la kitaalamu na halitusaidii kuweza kuweka nguvu vizuri, kufuatilia na kuona tunapata tija ya kutosha. Utaalamu unataka, niliagiza tuangalie ile mnyororo value chain ya korosho, tuangalie mnyororo wa thamani wa ufuta. Alafu tukishaangalia mnyororo wa thamani wa ufuta, tuangalie changamoto ziko wapi, kwa sababu hatuna resources za kutosha. Pale ambapo tunaona kuna changamoto katika mnyororo wa thamani, tunasema hapa tukipagusa hapa, if we press the button here, tunapata tija zaidi kuliko huku. Na lazima tujue ni nani anayetukwamisha. Yote mliyosema yako katika mnyororo wa thamani. Tuwe na mnyororo wa thamani wa uzalishaji wa ufuta, tuwe na mnyororo wa thamani wa uzalishaji wa korosho. Tunasema katika hili tumeenda vizuri, changamoto ni hapa, tunatoka vipi hapo na ni nani ambaye anatukwamisha? Lakini hapa tunazungumza fine kwa tathmini yetu katika mnyororo wa thamani, haya ambayo tunataka tuyatafutie umuhimu ndio ambayo yana sababu. Tunasema ukiwa na kidogo unakitumia pale panapokupa tija zaidi. Yawezekana nguvu hizo na resource hizo na fedha tungezitumia katika part A, tungekuwa na mwisho na impact kubwa zaidi kuliko pale tulipotumia sasa. Na mtakuwa mnafanya vizuri. Mnacho address nyinyi ni changamoto kwenye mnyororo wa thamani, lakini hatuoni. Ukiwa na mnyororo wa thamani itakwambia nini kifanyike na kwa wakati gani, even the timing, na tutakubaliana. Sasa hapa tunasema tunazungumza, mimi sijajua impact ya mashamba pori yanaathiri kwa kiwango gani ufanisi wa korosho, wa zao wa kilimo chetu, kwa sababu ukiwa na mnyororo wa thamani utajua changamoto hapa ni upande wa upuliziaji dawa. Kumbe tuna motorized pumps ambazo ni feki, hazirushi dawa. Tufanye nini? Zije lini? Kwa hiyo utaangalia pale kwamba tuna issues 10, lakini kutokana na umuhimu tukianza hizi 4 zitatupa tija zaidi. Mnachagua katika orodha zipi zina tija zaidi, wapi tuweke nguvu kulingana na impact yake katika process nzima ya mnyororo wa thamani wa zao linalohusika. Vinginevyo uta address issue kwenye mnyororo wa thamani, kumbe it's not a priority issue katika mnyororo wa thamani wote. Hii CORECU nyinyi mmeonyesha njia. Sasa hili ni la wataalamu. Rasmi niliagiza watu wangu, wataalamu wangu, na naagiza tena tupate. Yani tumeshindwa. Mungu mwaka wangapi niko mkoa wa Pwani? Wa pili. Mpaka leo nimeagiza, tunashindwa kujua hata mnyororo wa thamani utafanya intervention gani kama hujui value chain ya mazao yanayohusika. How are you going to address the issue?
Kusimamia ubora wa mazao. Kwa kushirikiana na Bodi ya Korosho, wataalamu wa halmashauri na wakulima, tumefanikiwa kusimamia Na kuongeza ubora wa mazao ya wakulima hususan kwenye zao la korosho kutoka asilimia 72 kwa korosho za daraja la kwanza msimu wa mwaka 2021/22 hadi kufikia asilimia 96.3 msimu wa mwaka 2022/23. Kuhamasisha kilimo cha zao la ufuta. Tumefanikiwa kuongeza hamasa ya kilimo cha zao la ufuta kwa kuratibu upatikanaji wa mbegu na viuatilifu kwa bei ya ruzuku, hali ambayo imesababisha kuongezeka kwa uzalishaji na thamani ya mauzo ya zao la ufuta kutoka tani 11,629 zenye thamani ya shilingi bilioni 28 milioni 268 laki 1 58 961 na senti 93 msimu wa mwaka 2021/22 hadi kufikia tani 18,446 zenye thamani ya shilingi bilioni 58 milioni 398 laki 7 na 23 na shilingi 784 msimu wa mwaka 2022/23. Kufufua kiwanda cha pamba cha Mandela Bagamoyo. Tumefanikiwa kupata mwekezaji kwenye zao la pamba, kampuni ya Upami Agribusiness Limited, ambapo kwa msimu wa mwaka 2022/23 kampuni hiyo ilinunua pamba tani 270 na kilo 164 kwa wakulima wa mkoa wa Pwani, Kilimanjaro na Tanga na kuichakata kwenye kiwanda chetu kilichopo Mandela Bagamoyo. Kuboresha matumizi ya eneo la Chalinze. Tumeboresha matumizi ya eneo la Chalinze kwa kuingia mkataba na benki ya CRDB kwa makubaliano ya jenga, tumia, kabidhi, ambapo benki hiyo imejenga jengo la kutolea huduma za kibenki, itaitumia na kisha kulikabidhi baada ya miaka 9. Kuanza kupunguza madeni ya chama. Chama kimetumia kiasi cha shilingi milioni 175 kupunguza madeni kwa wadai mbalimbali ambao ni bodi ya korosho shilingi milioni 100 kati ya shilingi bilioni 100 bilioni 1 milioni 992, kampuni ya Dilma Holding Limited, hawa ni wazabuni wa magunia, shilingi milioni 50 kati ya milioni 493 na laki 120, na kampuni ya mbolea Tanzania TFC shilingi milioni 5 kati ya shilingi milioni 60. Malimbikizo ya mishahara ya wafanyakazi shilingi milioni 20 kati ya shilingi milioni 173 laki 479 na 813 na shilingi 33. Kugawa vipima unyevu. Tumefanikiwa kuratibu upatikanaji wa vipima unyevu moisture mita 20 kwa ajili ya kudhibiti ubora wa korosho. Vipima unyevu hivyo vitagawiwa kwenye AMCOS zenye uzalishaji mkubwa kwa kila wilaya. Changamoto msimu wa mwaka 2022/23, upotevu wa vifungashio. Kumekuwepo na tabia ya kukosa uaminifu kwa viongozi wa AMCOS kuhusika na upotevu wa vifungashio, magunia na viroba, hali ambayo inakisababishia chama kikuu kuwa na madeni makubwa kutoka kwa wazabuni wa vifungashio hivyo. Uchakavu wa mali za chama. Chama kinakabiliwa na uchakavu mkubwa wa mali zake ambazo ni maghala na majengo yaliyopo Kibiti, Mandela, Bagamoyo, Chalinze na Mafia. Uwepo wa madeni ya chama. Chama bado kinakabiliwa na madeni makubwa na ya muda mrefu ambayo kimsingi yamekuwa ni sehemu ya hoja za ukaguzi wa hesabu za fedha kwa muda mrefu. Madeni hayo ni deni la bodi ya korosho linalotokana na mkopo wa benki ya CRDB, madeni ya wazabuni wa pembejeo na dawa za maji na magunia, madeni ya wanunuzi yaliyotokana na upungufu wa korosho kwenye maghala ya AMCOS na malimbikizo ya mishahara ya watumishi.
Nichukue nafasi hii kukushukuru wewe kuacha kazi zako nyingi na za muhimu kwenye mkoa wa Pwani kuja kushiriki na sisi kwenye mkutano wetu huu. Mimi binafsi na bodi tunakushukuru sana kwa kutuheshimisha. Lakini mheshimiwa mgeni rasmi, pili, mafanikio yote tuliyoyasoma hapa toka tupate nafasi, tunakushukuru kwa dhati ya kutuongoza vizuri, kutushauri na kutukemea pale unapoona kama tunaenda vibaya. Leo mafanikio yanayoonekana CORECU, juhudi yako imo, umetukemea na umetushauri nini cha kufanya na umesimamia, na pale tutapolalamika ulikuwa unatusaidia. Mheshimiwa mgeni rasmi, pamoja na mambo mengine yote, huu ni ushirika ambao tunataka tuuendeshe sasa. Mheshimiwa mgeni rasmi, tunataka tuendeshe ushirika wa kisasa. Kwa taarifa ya vyama vya wenzetu kama sisi vinavyoshughulika korosho na mambo mengine, vyama vyao wenzetu vimepiga hatua sana, lakini ukiangalia vyama vyao vina sifa kama sisi, lakini wenzetu wamepiga hatua kubwa sana. Hata tukiwa na mikutano na tukiwa na mradi, chama chetu pekee Ndio kinaonekana wanachama wake wanahesabika kuwa wanachama, lakini hawana hisa wala hawalipi kiingilio, lakini wanachama hao kwenye chama chetu kikuu wanasomeka kuwa wanachama. Sasa kwenye taarifa hii na mimi niongezee, tunaomba vile vyama ambavyo havijatoa hisa, mkutano huu unaweza ukawa ndio mkutano wao wa mwisho. Vyama kuanzia sasa tunatakiwa twende kisasa, twende kwa miongozo tuliyokubaliana. Niwaombe sana vyama vyote sasa vianze kulipa kiingilio, vitoe hisa ili chama chetu kiende kwa mujibu wa taratibu za kisheria. Mheshimiwa mgeni rasmi, tunataka tuanzishe ushirika, tunataka tuendeleze ushirika wenye tija na inawezekana. Kwenye taarifa hiyo tumezungumza mambo mengi. Kwanza, tunaishukuru serikali ya mkoa wa Pwani, lile tatizo lililokuwa limekaa sana mkoa wa Pwani ambalo korosho zetu zilikuwa zinaonekana chafu na kelele kwa wakulima kukosa malipo yao. Leo hii, Mheshimiwa mgeni rasmi, tunatoa shukrani kwako. Kwenye mkoa wetu hakuna wakulima sasa ambao toka sisi tumepata nafasi hii wanalalamika malipo yao. Sasa ile misururu ya watu kwenye ofisi ya mkuu wa wilaya au ofisi yako kuja kudai malipo, sisi tumejitahidi, tumefuta. Pili, Mheshimiwa mkuu wa mkoa, mgeni rasmi, tumeweza kuheshimisha zao letu la korosho na ufuta. Korosho zetu kwenye midomo ya viongozi tukienda kule Mtwara zilikuwa zinaitwa takataka. Leo hii tumeingia sisi tumeona korosho ziko 12% kwa ubora. Kwa hiyo korosho zetu zote tukikusanya ni 12% tu kwenye ubora. Mwaka jana tumefika 96%. Tumepishana 2% tu na hao majiant. Lakini jambo ambalo la kufurahisha, Mheshimiwa mkuu wa mkoa, korosho grade A za mkoa wa Pwani, hizo A ya 49, sisi tulikuwa tunauza 1300, 1500, lakini wenzetu wa kule kusini walikuwa wanauza 2500 mpaka 3000. Tulikuwa tunapishana kwa bei kuanzia shilingi 1000 mpaka 1500. Maana yake sisi kama tulikuwa tunauza takataka. Leo hii, Mheshimiwa mgeni rasmi, tunatembea kifua mbele. Grade inayoonekana Mtwara na grade inayoonekana Pwani.